Sawe kutoka Singida, na sasa nimkaribishe Bwana Ismail Masud kutoka Tanga, Bwana Hassan Nahoda kutoka Pemba na Bwana Ismail Masud kutoka Tanga ajiandae.
Asante Waziri Mkuu. Ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, mimi naitwa Ismail Masudi, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Tanga. Mimi nimeandika pepa hapa, nikimaliza nitaikabidhi hapa. Ni hivi, nimeanza na service levy. Mheshimiwa Waziri Mkuu, service levy imekuwa tatizo la kuwafilisi wafanyabiashara, tatizo kubwa kweli kweli, na tatizo hili limeanza huko nyuma. Kipindi cha Mkapa alifuta tozo ya leseni, akawa anatoa leseni bure. Halmashauri wakasema sasa wekeni service levy kufidia zile gharama za nini? Za leseni. Waliporudisha tozo ya leseni walitakiwa wafute service levy, lakini hawakufuta, wanaitoza mpaka leo. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatoza kwenye gross ya mauzo yote. Hawajali umepata hasara, umepata faida, wanataka 0.03 kwenye gross ya mauzo. Kwa mfano, mfanyabiashara wa duka la jumla anaweza kauza kwa mwezi bilioni 2, lakini ana faida ya milioni 2 tu, lakini wanachukua kwenye bilioni 2. Huyo mfanyabiashara ataendelea, inakuwa ni double tax. Waziri wa TAMISEMI huko hapa, tunaomba uambie hii sheria ifutwe. Na bado tukilipa hii service levy, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri wanachaji taka, choo, mbwai, too much problem wanachaji. Kwa hiyo tunaomba hii sheria ya service levy ifutwe. Tunakwenda swala la pili. Watu wamezungumza swala la VAT hapa. Swala la VAT, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwigulu Nchemba, wewe waziri wa fedha, TRA hawawezi kuchaji kodi ya VAT, hawachaji. Ndio maana wanakuja mtaani kutusumbua, wanakula rushwa bandarini, viwandani, wanakuja kwetu, wanakuja kutuumiza. Ulishaona wapi mtu mwenye milioni 100 unamuingiza VAT? Mwigulu Nchemba unajiita dokta. Dokta wa wapi huyu? Milioni 100 unamuingiza mtu VAT milioni 100, wakati machinga anayeuza maji afikisha milioni 100. Wakati huo unamuingiza huyu ana milioni 100, huyu wa pembeni anauza bidhaa hiyo hiyo kwa bei ya chini. Wewe ukipandisha bei huzi, si utafilisika? Wanafilisika Waziri Mkuu, watu huko mitaani wanafilisika. Ukiwapima wote hapo wana visukari, nguvu za viume hawana, wanakula mikuli hadi kila siku, kuna kitu shauri ya matatizo haya. Kwa hiyo tunaomba hii kodi ya VAT ifike bilioni 1, bilioni 1, milioni 100, futilia mbali. Swala lingine, sisi kule Tanga sasa hivi watu wafanya magendo, Waziri Mkuu, wamerudi Tanga, wamerudi kwa nguvu, kwa sababu TRA Tanga inawapiga kodi kubwa wafanyabiashara wanaochukua bidhaa toka Zanzibar. Sasa magendo yamerudi, magendo yamerudi kwa sababu maafisa wa TRA kule Tanga hawataki watu kutoka Zanzibar walipe kodi sahihi kulingana na mitaji yao. Mtu amekuja na bidhaa za milioni 2, milioni 3, unamuipeleka kwenye jedwali, wewe unatakiwa SS kodi, sijui mbwai, sasa atalipaje? Halipi. Kwa hiyo wanaanza kutafuta njia mbadala wapite. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwenye katiba yetu imesema tutahakikisha mapato ya serikali yanalipwa barabara kwenye katiba yetu. Na mimi nikwambia Waziri Mkuu ni muhanga. Nilishawekwa ndani mimi na Kigoma Malima.
Aliniweka ndani siku 10 kwa sababu TRA hawakai kwenye bandari ndogo kuchukua mapato. Watu wa TPA wapo wanachukua mapato na bidhaa zinapita. Nikaenda kumwambia Kigoma Malima, kodi ya serikali hapa inapotea, mizigo inapita, na wakifika juu watu wa TRA wanawakamata, wanasema wanapitisha magendo. Lakini walikubaliana kwenye kikao cha mkuu wa mkoa ile bandari itumike, lakini TRA hawaendi. Wamefanya ule ni uchochoro wa kuchukua rushwa kwa wafanyabiashara. Nikaenda nikamweleza Kigoma Malima, Malima akanitia ndani jela siku 10, niko ndani kwa kusaidia kodi za serikali. Inakuwaje? Sisi jumuiya ya wafanyabiashara ni kazi yetu kuisaidia serikali ipate kodi yake stahiki. Swala la mwisho, kodi ya zuio. Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawalipia wenye nyumba kodi ya zuio, tunawalipia. Tatizo la nchi hii linatengeneza sheria mbili, sheria ya rushwa ya watu wadai rushwa kwa nguvu na sheria ya wakwepa kodi. Sheria nyingi za fedha za TRA ni za wakwepa kodi na wala rushwa. Huwezi kutengeneza sheria kwamba wewe ukisipotoa risiti 3,000 uchajiwe milioni 4.5. Si rushwa hiyo? Hiyo nayo inataka uende shule digrii 10. Mwigulu hiyo nayo inataka nchi. Mwigulu inataka nini hiyo? Inataka nini? Ufikiri. Ufikiri hiyo kwamba watu wanaofaidika na hiyo faini ni watu wa TRA. Ufikiri. Yuko mtu mmoja hapa anaitwa Kidata, yeye ni mkurugenzi wa TRA. Hamwambii Mwigulu hii ni rushwa, umwambii Kidata wewe una kazi gani hapo TRA? Si ndio hiyo? Namshauri waziri kwamba hii inakaribisha nini? Rushwa, mwambie. Nataka nikwambie waziri mkuu, ukimuona mtu yoyote anakubali kubali maagizo ni mla rushwa. Yeye akili yake haifanyi kazi, yeye anaitikia tu sabos, sabos. Wewe umekalia nini hapa? Umekaa hapo ili usaidie kutoa mawazo yako na uelewa wako. Wewe unaitikia itikia tu. Matokeo yake ndio haya, watu wanagoma kwa kupitia sheria ya ovyo. Swala lingine, waziri mkuu, hoja leo nakupa yote, mimi nitakupa.
Ile ya kuandika ile ipo eh? Aha.
Mimi ndio nyumba ya bati hapa. Hivi waziri mkuu, mageti ni uchochoro mkubwa wa rushwa, na mageti haya yanaratibiwa na mkurugenzi wa TRA Bwana Kidata, ndiye anayeratibu. Kidata, ujue mageti haya ni rushwa tupu. Mageti haya ni kero. Mageti haya yanawakimbiza wanunuaji wa bidhaa Tanzania. Tunaomba Kidata, hilo lako sio la Mwigulu, sio la waziri mkuu, lako. Ukitoka hapa useme mageti ondoa. Hivyo tunataka kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Huwezi chomoa katibu wa CCM huko hapa, waondoe, wanaharibu sifa ya chama hawa watendaji hawa. Tunakwenda watumishi wa TRA. Watumishi wa TRA wametungiwa sheria za kudai rushwa kimifumo. Kimfumo wa sheria ndio inafanya wanadai rushwa. Juzi mfanyabiashara wetu ameshikiwa gari Mbeya. Ai, gari imeshikwa tarehe 9 mwezi wa 3. Anasema kwamba amegonga chassis namba. Ukweli ni kwamba imelipiwa kodi. Wameikatalia TRA, wanataka rushwa. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tukasema hakuna kutoa rushwa. Hilo swala tumekuja kulimalizia hapa Forodha hapa. Kuna dada mmoja pale anaitwa Rozi, ni kamishina wa Forodha, ndiye amelimaliza. TRA Mbeya wameng'ang'ania gari mwezi mmoja na siku 10, wanataka rushwa. Wanataka rushwa kwa nguvu. Wanabadilisha tu sentensi. Gari limebadilishwa maumbile, hivi gari linaongezwa mahips. Hawa TRA hao. Kidata nakwambia una matatizo ndani ya TRA makubwa. Rushwa ni mfumo na sheria ndiyo inawalinda. Ukimgusa anasema sheria, sheria. Na kwa sababu wanatumia loophole Ya wafanyabiashara wengi kuwa na elimu ndogo, wanatumia loophole ya kuwaibia wafanyabiashara na kuiumiza nchi. Hii sheria leo iliyofanya hii watu wamegoma, tunataka aliyetungwa ashtakiwe kwa kesi ya hujumu uchumi, amehujumu uchumi. Namuomba Chongoro huko hapa, simamia hawa watakiua chama, watumishi wa serikali watakiua chama hiki, kwa sababu wanafanya uozo, halafu mwisho wanasema ni serikali yenu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kumbe ni wizi mtupu ambao wanaufanya wao kwenye maeneo ambayo wamepewa zamani. Haiwezekani. Swala la mwisho mkuu,
La mwisho.
la mwisho, sisi mikoani kule tunaletewa mameneja wa mikoa mbalimbali, tunaletewa. Kuna wengine wanafeli, wengine wanaweza. Na tulimwambia kamishina yule aliondoka, yule aliyochukua badala yake huyu, tukamwambia usihamishe mameneja ambao wanaperform vizuri maeneo yao, usiwahamishe. Tutafute kama hao ili kusudi TRA ivune na serikali ipate na wananchi wafanye nini? Wapate. Matokeo yake akija na waondoa, anayekuja anakuja na sheria zake mpya. Tunarudi kule kule tuliko toka. Kwa hiyo Kidata nakwambia usihamishe mameneja kwenye maeneo yao ambayo wanafanya vizuri. Sisi Tanga miaka mitatu tunavunja rekodi ya mapato. Amekuja yule meneja kwa muondoa. Sasa ametuletea mwingine mtihani. Ndio maana nakwambia magendo amerudi kule. Hitimisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuamini. Lakini nimeandika hapa hivi, tunaomba zile nafasi 10 za wabunge, chukueni wafanyabiashara. Ni kundi kubwa, halina watetezi, halina watetezi ndani ya bunge. Juzi wewe mwenyewe umeona waziri wa biashara alichosema pale, watu wamegoma, anasema tungekuwa na mfanyabiashara chini ya mle, angesema ukweli kwamba Kariakoo wamegoma. Kwa hiyo tunataka zile nafasi 10, chagueni makundi ya production kwenye uchumi, msiongeze wanasiasa waliomo wanatosha. Tunataka nchi hii tuijenge pamoja, tuijenge pamoja, tugawane keki pamoja. Sio wengine wanaiba, wengine tunalalia njaa. Ile CAG mheshimiwa ilituumiza sana. Usifanye mchezo. Ilituumiza kwa sababu sisi tunatafuta hela, tunaleta, watu wanaiba tu from nowhere. Ile mama aliyosema kwenye ile hela ya ndege dola milioni 37 ikawekwa dola milioni 88. Hiyo hela jamani, si mgogoro huu. Dola milioni 41 inaliwa na mtu huyu mmoja. Na sisi tunakwambia mzee, tutasoma rubadili Tanga kwa wote, huwezi kumaliza. Tutasoma rubadili. Hatuwezi kukubali tuibiwe hivi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Haya, tuletee barua. Haya, asante. Bwana Ismail Masudi kutoka Tanga amemaliza. Sasa namkaribisha Bwana Hassan Nahoda kutoka Pemba. Haya, shughuli maalum. Naomba nimkaribishe Bwana Yusufu Yenga kutoka